Ulinzi na usalama. Mheshimiwa Spika, hali ya ulinzi na usalama katika nchi na mipaka yetu imeendelea kuwa shwari, lakini vile vile Jeshi la Wananchi Tanzania limeendelea kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama, mamlaka za kiraia na mataifa mengine kupambana na matishio ya kiusalama yakiwemo ugaidi, uharamia, uhamiaji haramu, biashara haramu za dawa za kulevya na usafirishaji haramu wa binadamu. Mheshimiwa Spika, jeshi letu limeendelea kushiriki katika utekelezaji wa miradi mikubwa ya kitaifa ikiwemo ujenzi wa reli ya kisasa na miradi ya kufua umeme pamoja na kutoa huduma wakati wa majanga na matukio yenye kuleta athari kwa watu na mali zao. Mheshimiwa Spika, jeshi letu linashiriki katika operesheni za ulinzi wa amani wa nchi mwamvuli mwa Umoja wa Mataifa katika maeneo ya Darfur, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Afrika ya Kati na Lebanon. Lengo ni kuhakikisha kuwa Tanzania inaendelea kuwa mstari wa mbele katika masuala ya kuimarisha amani na maslahi ya taifa katika nyanja za kimataifa. Mheshimiwa Spika, katika mwaka 2021/22 serikali itaendelea kuliimarisha na kuliongezea uwezo JWTZ kwa kulipatia vifaa za zana bora za kisasa pamoja na kuboresha mazingira ya utendaji kazi kwa wanajeshi ikiwemo mafunzo, maslahi, huduma bora za afya na makazi ili kuongeza uwezo wake wa kiutendaji na utayari wa kulinda mipaka ya nchi.